Ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia, na pia ningependa kuzungumza baadhi ya maneno ambayo naamini kwamba ni Mungu mwenyewe anazungumza na wala sio mimi. Na sifa na utukufu na heshima na adhama yote vimrudie yeye. Na ningependa kuzungumza kwa habari ya nchi za magharibi ambazo ni nchi ambazo ni kubwa duniani. Kutatokea na ugonjwa ambao unakuja katika hivi siku za hivi karibuni. Kuna ugonjwa utakaokuja na tunabidi tuombe kama Wakristo, na huo ugonjwa utaanzia katika nchi za magharibi. Ni ugonjwa ambao utaua watu wengi, ni ugonjwa ambao kiukweli naomba tuendelee kuomba, kwa sababu huwezi ukajua maafa yatakayotokea. Achana na vita ambazo zinaendelea, lakini kuna ugonjwa ambao utakuja kutokea ndani ya siku hizi chache hizi karibuni. Nazungumza ni muda mfupi sana, na utakuwa kwa ghafla na utaua watu. Na kitu kingine ningependa nizungumze kwa habari ya taifa la Israeli, ambalo taifa hilo litakuja kuvamiwa ndani ya siku chache na baadhi ya mataifa, na taifa la Israeli litavamiwa, na hiyo vita kiukweli itakuwa ni ya ghafla. Haitokuwa vita ya majibizano, lakini itakuwa ni vita ya ghafla na litavamiwa na mataifa makubwa. Na hizi ajenda nazo zikuzungumza sasa hivi tayari zimeshaanza kutokea, lakini bado katika macho mengine huwezi ukayaona, lakini kuna vikao tayari vishaanza kukaa kwa habari ya kulivamia taifa la Israeli. Kwa katika maombi yako endelea kuliombea taifa la Israeli, na kama nilivyosema, katika taifa la Tanzania kuna kitu kitakachokuja, kinakuja kwa spidi. Mungu anaenda kuangamiza kwa tauni wale ambao wanamtumikia Baali Peori. Naamini kwamba Mungu mwenyewe anawajua na wao wenyewe wanajua, na kwa sababu hiyo wamepewa nafasi ya kutubu na kujirekebisha, hawajataka kutubu. Kwa hiyo Mungu ataenda kuangamiza kwa tauni, hata kama watalindwa na magari, watalindwa na walinzi, Mungu hawezi ukamzuia kufanya jambo lake. Kwa hiyo kuna operation ambayo malaika wa Mungu ataenda kuifanya katika taifa la Tanzania, na hiyo operation imeandaliwa na serikali ya mbinguni, na hakuna yeyote atakayeweza kuizuia, kwa sababu watu wamepewa nafasi ya kutengeneza na Mungu wamekataa. Asanteni sana.